Effective performance in industrial development is determined by our personalities. Psychology helps us to know our personalities and the personalities of others and relate accordingly for the great performance. Kama tunataka kufanya uchumi, maendeleo ya uchumi wa viwanda, there are two things we need to know in relation to psychology. One, you need to know your personality. Two, you need to know the personalities of others.
Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akifundisha juu ya umuhimu wa elimu ya saikolojia katika maendeleo ya uchumi wa viwanda Tanzania.
Mimi pia ni mwalimu au mkufunzi wa taasisi inaitwa Best Life Consultants and Counseling Center. Ni taasisi inayoshughulika na mambo ya counseling, na hapa nimekuja na wanafunzi wangu. Naomba msimame tuwapungie mkono washiriki. Wanadili na mambo ya kushauri watu katika issue mbalimbali.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo kikuu cha kwanza Tanzania, kilianza mwaka 1961 ikishirikiana na chuo cha Uingereza na kujisimamia chenyewe mwaka wa 1970. Idara ya elimu ya saikolojia na mafunzo ya mitaala ilianzishwa Julai 2009 kutokana na maboresho ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ni ghala la chakula cha uzima, twakukaribisha, njoo ushibishwe.
Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi anafundisha juu ya haiba ya Sanguini na mtu mwenye haiba hii unawezaje kumtumia katika maendeleo ya uchumi wa viwanda Tanzania. Pia anatoa angalizo na maonyo kwa mtu mwenye haiba hii.
Mwae kusikia neno sanguine? Ndio bwana yule sanguine yule ni sanguine balaa. Sanguine, they are driven by emotions because by this time thinking capacity goes down. Kwa hiyo anafanya mambo yoyote yanayokuja mbele yake bila reasoning, bila kufikiri. Kwa hiyo anaweza akatoa mali au akatoa pesa, akatoa kila kitu bila kufikiri, because he is so emotional. And when you are too emotional, you can't think right.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Effective performance in the industrial development is determined by knowing our personalities. Effective performance in industrial development is determined by our personalities. Psychology helps us to know our personalities and the personalities of others and relate accordingly for the great performance. Kama tunataka kufanya uchumi, maendeleo ya uchumi wa viwanda, there are two things we need to know in relation to psychology. One, you need to know your personality. Two, you need to know the personalities of others. Kwa sababu kiwanda ili kiitwe kiwanda, hakiwezi kuwa kiwanda bila watu. Mitambo ipo, mashine zipo, viwanda vipo, kila kitu kipo. Kama hakuna watu, hakuna kiwanda, hakuna uzalishaji. Lakini hata kama kuna watu hawa na hawa watu hawajijui wao ni kina nani, hawajui nafasi zao ni zipi, then hakutakuwa na performance. So psychology helps us to understand our personalities.
And in psychology there are four personalities that I want to talk about for a few minutes that I have. Na zingine yawezekana umekuwa ukizisikia tu kwa watu au mtaani au maybe umezisoma lakini hujazifuatilia ndani. I wish ningekuja na hichi kitabu. Nimeandika kitabu hichi cha hizi personalities. Kuna aina ya watu wanaitwa sanguine. Umewahi kusikia neno sanguine? Ndio bwana yule sanguine yule ni sanguine balaa. Sanguine, they are driven by emotions. Sanguine ni watu ambao wanaongozwa na emotions, hisia. Mfumo wao katika akili, katika uendeshaji, katika utendaji uko more katika hisia kuliko kitu kingine. They are more emotional. When they are happy, they can be so happy. They can give everything. Sanguine akiwa happy, akifurahi, emotions zake zinaenda juu. Hisia zake zinaenda juu. Na hisia zake zikienda juu, wakati ukimkuta sanguine, mtu ambaye mwenye haiba hii ya sanguine, anaweza akatoa chochote without thinking. Because by this time thinking capacity goes down. Kwa hiyo anafanya mambo yoyote yanayokuja mbele yake bila reasoning, bila kufikiri. Kwa hiyo anaweza akatoa mali au akatoa pesa, akatoa kila kitu bila kufikiri. Because he is so emotional. And when you are too emotional, you can't think right. I told you I'm a pastor. Na siku moja kanisani kwangu alikuja mshirika ambaye nadhani alikuwa ni sanguine. Akaja akatoa bahasha tu kubwa yenye hela kwenye sanduku la sadaka. Akatumbukiza pale na tukashukuru Mungu kwa utoaji wake. 2 weeks later akanifuata ofisini. Akaniambia, mchungaji, naomba ile bahasha. Nikamwambia bahasha gani? Akasema, ile nilitoa wiki mbili zilizopita. Sasa mbona unaiomba? Akasema, unajua nilikuwa nimeitoa lakini ilikuwa ni ya mtaji. Sasa nataka nirudi kwenye ile business. Na ule ndio kwa mtaji wangu. Kwa hiyo bwana, naomba fanya ufanyalo, unikusanyie ile bahasha yangu unipe, kwa sababu nilitoa hela ya mtaji. Sanguine akiwa emotioned anafanya chochote bila kufikiri. Na ndio maana tunawashauri vijana, when you want to do anything, think first. Sanguine ni mtu anayependa watu, he loves people, she loves people. Mahali ambako kuna watu, hapo sanguine ndo anataka akae. Kwa hiyo kwenye uchumi wa viwanda, unapowapanga watu kwenye kazi, ukiwa unataka una eneo ambalo linahusiana na watu, mweke sanguine. Reception, mweke sanguine. Mahali ambako kuna kazi zinazo relate na mazungumzo na watu, weka sanguine. Kazi itakuwa very good. You see the contribution of psychology katika viwanda? You see? Sanguine ana uwezo mkubwa sana kupofanya mapokezi, akawapokea watu na watu wakafeel kwamba they are very good. Kama unataka kufanya marketing upate customers wa kutosha, mweke sanguine kwenye hiyo department. Awe mtu anayefanya marketing awe sanguine. Ataleta hata wateja ambao sio wateja. Yaani mtu hana mpango wa kununua hiyo biashara. Sijui kama mmewahi kukutana na watu wanaitwa promotion wa mtaani, wanapitaga na vitu mkononi. Wale watu wanakusimamisha, utafikiri naomba dakika moja, dakika moja, dakika moja, atachukua 10. Na atahakikisha umetoka pale na bidhaa. They have very nice language. Anaweza akawa anakuuzia hata viatu, anakuambia sasa nitakuuzia viatu na one, you buy one you get one free. Na wewe unafikiri kwamba kweli ni pia, ah, basi unaingia line. Ukilipa tu hela anakuambia cha kwanza ndio hii cha kulia na cha pili free cha kushoto. That's sanguine. They love people. So kwenye department zozote ambazo unataka mafanikio, weka watu ambao wana aina haiba hii ya sanguine. Sanguine, they don't keep grudges. They don't keep disgusts. Sanguine hawatunzi vinyongo. That's the good thing of sanguine. Ni watu ambao hata ukimuuzi sasa hivi Akakasirika, baada ya dakika chache hasira zake zimeisha, forget, naendelea na maisha. Haweki chochote, mzigo wowote ndani. They are very good people if you press them in the right place. Sanguine, hii sasa ni angalizo. Don't give big task. Don't give a big task or serious task to a sanguine. So unapopanga watu katika listi yako ya uchumi wa viwanda, hakikisha yale majukumu mazito. Kuna aina ya watu nakwambia nani umweke, lakini sio sanguine. Kwa nini sio sanguine? One reason, emotions. He is driven by emotions. Akiwa emotionally up, anaweza amuru kiwanda kifungwe leo na wapa off leo 2 days, nendeni nyumbani, kakaeni na familia zenu. Watu lazima wapumzike bwana. Mwanadamu gani anafanya kazi kila siku hata akili haifanyi? Hebu nendeni nyumbani mkapumzike. Kiwanda kinafungwa 2 days. Na hata kabla hamjatoka nje ya mlango, nimeongeza badala ya 2 zitakuwa 5. Anayetaka kwenda Kigoma aende Kigoma, anayetaka kwenda Mwanza aende Mwanza. Tukutane hapa baada ya siku 5. Usimpe majukumu yale ya juu kabisa, yani the top decisions. Hatakiwi kufanya mtu mwenye haiba hii. Anatakiwa awe azungukwe na watu wenye haiba nyingine. Lakini yeye ndo akiwa topest, akiwa too emotions, basi atafanya decision ambazo later all of you will regret. So make sure. Na jambo lingine kwa sanguine, whenever you work with sanguine, give him or her 50-50. Sanguine akikwambia jambo, itika kwa asilimia ngapi? 50. Wewe tu moyoni sema, unaitika kwa asilimia 100, lakini moyoni unazigawanya. Unampa tu 50. Kwa sababu uwezekana chochote anachokuambia amekwambia akiwa emotionally up, na emotions zake zikienda, yale maamuzi yanaweza yasiwe sawa sawa. Sanguine ukimkopesha upande mmoja, hesabu 50%, hesabu kwamba hiyo umetoa tu sadaka, hautaitarajia tena. Upande wa pili ndio utatarajia kwamba anaweza akalipa ikitokea bahati. Itategemeana na yukoje emotionally. Kwa hiyo mara nyingi sana kwa mimi, kwa sababu nazifahamu hizi haiba, akija mtu kukopa namwangalia kwanza haiba yake. Haiba ya sanguine ukimkopesha, huo umeamua kwamba hii ninampa na sitakuwa na matarajio ya kuidai tena, ila umwambii, lakini you count it inside. Na they are very good in making promises, but they don't keep promises. Wana ahadi nyingi, they promise we can do this, we can do this, we can do this, we can do this. They will never keep that promise. They are not detailed. Kwa hiyo if something unataka kumpanga mtu kwenye kitu ambacho kinahitaji details, don't put sanguine. Sanguine hana details na hataki mambo za details. Sanguine anataka vitu vya faster faster, mmeondoka. Kwa hiyo issues zinazohusu too detail, tafuta mtu mwenye haiba nyingine ambaye nitakuonyesha hapa. They are not good in major decision as I said, na kadhalika.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.